Kimuonekano simu hii ni nzuri sana. Nitakwambia kwa nini simu hii ni nzuri kimuonekano. Moja, screen yake ni ina inchi 6.42, kitu ambacho simu zetu za kawaida zina size hivyo hivyo. Kwa upana pia, ingawa hii ni simu ambayo inafunguka na kufunga, lakini ina upana sawa na hizi simu zetu ambazo tumekuwa tukizitumia kila siku. Kiuzito, ukishika hii simu ni ina gramu 249, hata robo kilo haijafika, ambayo simu zetu za kawaida zina gramu 220, gramu 210. That's all. Kitu ambacho nimefurahi zaidi kwenye hii simu ni hinge. Kama ukiweza kuona, yani ukifungua ukawa unaifunga, je, hapa kwenye hinge, kwenye hii bawaba inafunga flat, haina sehemu ya kuingiza uchafu wala wa kuingiza kitu chochote. Hicho ni kitu cha msingi sana kwenye teknolojia ya hinge. Na screen yake ya ndani kama tunavyoona ni ina 7.85 inches. Screen tunapima kutoka juu kwenda upande mwingine diagonally, kwa hiyo ina 7.85. Screen zake zote mbili, ya nje na ya ndani, zote ni AMOLED screen. Nje tukiwa tuna support Full HD na ndani tuna support 2K ambayo ina support pen, na zina refresh rate ya 120 Hz. Yaani ni kwamba kama unaangalia video ina quality ya juu, itakuonyesha quality ya juu sana, lakini pia kama uitumii ina uwezo wa kushuka hadi 10 Hz, kitu ambacho ni kizuri sana na kwa kinasaidia kwenye masuala ya betri. Simu inakuwa haitumii betri sana, kwa ajili usipoitumia haina haja ya kupump quality juu, inakuwa inajishusha yenyewe quality kuja chini. Na hata rangi zake, ina rangi mbili, kuna hii forest green alafu kuna rangi ya blue. But mimi personally na kwa shughuli zangu hii simu nimekuwa nikiipenda sana. Je, utapenda kama mimi hii forest green au utapendelea rangi ya blue?